Kila taifa kutoka ukanda huu Afrika Mashariki limeweza kuwakilishwa na wakuu mbalimbali hususan katika sekta ya uchukuzi, na muhimu zaidi pia ni katika halmashauri ya bandari ya Mombasa, ambao pia ndio wanahusika sana kuweza kupakua na kupakia mizigo na kuhakikisha kwamba imeweza kuelekea katika sehemu mbalimbali katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, pamoja na KMA ambao pia ndio wanahusiana na masuala ya usalama baharini. Na sasa nipo na afisa mmoja ambaye ni Bwana Peter Masinde kutoka halmashauri ya bandari. Tueleze labda Bwana Patrick Maingi kutoka bandari ya Mombasa, labda tueleze umuhimu kutoka katika mambo ya KEPSA. Nyie kama wafanyabiashara, labda mna katika kongamano hili labda mnaazimia nini hususan katika masuala ya kuhakikisha kwamba ile mizigo mnayotoa katika bandari ya Mombasa imeweza kufika kwa haraka?
Asante sana. Sisi kama Kenya Private Sector Alliance, uhusiano wa private sector wala wafanyabiashara ni muhimu. Tunaangalia mambo ya uchukuzi kutoka bandari ya Mombasa kwenda hizo nchi zingine jirani ambao wamezitaja kwenye East Africa kupitia ambao tunaita Northern Corridor. Northern Corridor ni ile kutoka port ya Mombasa kupitia Nairobi kwenda hadi Malaba ama Busia, ndo ziende mbali zenye Uganda ama Congo. So kwetu kabisa ni kuangalia that mambo yote tunafanya iko yani ni nzuri, inaenda kwa haraka na bei iko chini. Kwa hivyo hapo tunasemanga time and cost. Ile time imechukua, nikiingia kama nimeingiza mzigo wangu naenda haraka, naweza utoa haraka. Kwa hivyo all the vitu ambavyo zinafanyika pale port zinafanyika kwa haraka. Alafu pia mzigo uende vizuri kutoka na Mombasa uende kama naupeleka Uganda ufike haraka. Hii mambo yote uko hapa katikati katika hii njia hizo ma way bridge, hizo askari barabarani, hizo mambo ya KRA yote ifanyike. Hatusemi tusitaki, hatutaki ati hatusemi hatutaki kulipa, but tulipe kwa haraka. Kama ni ushuru nalipa ufanywe haraka, uchukuzi ufanywe, lori langu liendelee lifanye ndio ifike mwisho kule. Kwa hiyo juu time is money. Time, wakati ambao natumia kwenye mfanyabiashara it takes money, yani ni pesa yangu inapoteza ukiniharibia wakati.
Mmeridhishwa kufikia sasa?
Yes. Kwa sasa tumeridhika, kumekuwa na lot of no development, mambo yamekuwa mazuri, lakini bado inaweza kuwa zaidi. Competitiveness. Unaangalia kuna bandari zingine zinakuja especially Dar es Salaam inaanza kuwa competitive sana kuliko sisi. Kwa hivyo hela ambayo tunalipa inapanda. Kwa hivyo haturidhika, inaweza fanyika ikuwe better bado. Tunaweza fanya ikuwe nzuri zaidi.
Kuna pia masuala ya usalama hususan katika taifa la Sudan Kusini. Unaona kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara mle ndani walikuwa wanalalamika kwamba madereva pia usalama wao haujaweza kuhakikishiwa.
Usalama kweli ni kila mtu anataka usalama wake, sababu hao madereva wetu wa malori wakitoka Mombasa wakienda South Sudan, kulikuwa sana wengi wameuliwa, wengine wameshikwa mahali yakaporwa. Tunataka, ndio maana katika hiyo kundi letu moja katika KEPSA inaitwa Kenya Transport Association walikuwa wamegoma, lakini sasa tunaendelea kuongea na serikali ya South Sudan ndio tuangalie usalama uko vipi. Bado hatujaridhika sana, lakini bado unaendelea na serikali ya Kenya na Sudan na Uganda tunaongea bado, tuangalie usalama uendelee kuimarika hizo barabarani.
Kando na hayo pia bidhaa muhimu ambayo mnatumia pia ni mafuta, na ukiweza kuangalia bei ya mafuta imepanda. Wengine wanasema kwamba hii leo nilikuwa naweka full tank lakini leo sijaweza kufanya hivyo.
Bei ya mafuta kweli ina affect kila mtu katika biashara. Juu hapo I mean, lazima tuweke gari mafuta, diesel lazima watu wafanye. Ukipandisha bei inaongeza bei, inaongeza the cost, total cost ya kufanya transport, kuchukua mizigo kutoka Mombasa kwenda South Sudan. Sasa kama ilikuwa na kukosti tuseme $20,000 itafika $30,000. Inabidi hiyo yote tupeleke mpaka kwa ule mtu wa mwisho, the final customer. Kwa hivyo bei zitapanda generally. Ndio maana tunaomba serikali kama inaweza tuangalie sana hiyo area ya mafuta tupunguze. Tunajua bado inatoka shida ni kutoka katika international market, lakini bado tuangalie venye tunafanya tupunguze hizo taxes, ushuru wa mafuta, ndio at least mwananchi wa kawaida aweze kufaidika.
Asante sana. Ni mdau kutoka shirika la KEPSA ambao ameweza kusema nasi na kusema kwamba pia serikali iweze kujukumika kuhakikisha kwamba bei ya mafuta imeshuka na kuweza kurahisisha kuweza kusafirisha mizigo kutoka bandari ya Mombasa katika mataifa mengine ya ukanda huu Afrika Mashariki.